Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa hizi voice za Cute Mena akiwa na mpenzi wake wa sasa ambaye kwa mujibu wa Maimartha ni kwamba huyu sio wa sasa bali ni wa zamani, wako wote kwenye mahusiano. Jamaa anaitwa Ima au Mr. Code huko kwenye mitandao ya kijamii, anajishughulisha na mambo ya kushona suti. Sasa kuna hizi voice zimeweza kuvuja. Ima ni kama anataka kumwacha Cute Mena, lakini Cute Mena anambembeleza na kuonesha kuwa anampenda kwa dhati. Jamaa akawa anacheka kwa dharau na kuonesha kuwa yani mwanamke ni kama anajikomba kwake. Cute Mena kiukweli imekuwa ni aibu sana kwake.
Kwani Mena unanipenda mimi kiasi hicho?
So siku zote nilivyokuwa nakaa nilikuwa sikupendi, si ndio?
I'm asking.
Kwamba mimi sikupendi, si ndio maana yake, ndio maana nikakubali, nikafanya nini, au the way I'm so calm, unaona kama huyu anipendi, si ndio maana yake? Sababu usifanye hizo reaction, si ndio? Kwamba sikupendi, si ndio maana yake? Kwa mimi ambaye sikupendi ndio nilikuwa nakupeleka mpaka nyumbani kwa Salome, unaingia, unatoka, si ndio maana yake?
Yaani hadi nacheka.
Mimi nataka nikuone uso kwa uso. Yaani nataka nikuone uso kwa uso.
Halafu
Usiniulize halafu, utajua hapo hapo, utajua hiyo halafu inatoka wapi.
sawa, tutaonana. Mena.
Umeamua kufanya hayo maamuzi, ndio maana nakuuliza. Kwa mimi ambaye sikupendi ndio nilikuwa nakupeleka mpaka nyumbani kwa Salome, unaingia, unatoka, si ndio maana yake? Si ndio umeamua kunipitishia hapa? Wewe si ndio umeamua kunipitishia hapa?
Kwani Mena unanipenda mimi kiasi hicho?
So siku zote nilivyokuwa nakaa nilikuwa sikupendi, si ndio?
I'm asking.
Na kama ambavyo tunatoka kusikiliza hapo hizo voice, huyu anasema mwanaume anayekupenda ukiwa kwenye ndoa yako, kwamba mwanaume anakupenda ukiwa kwenye ndoa yako unapendeza, una furaha, ila ukishatoka kwa mwanaume anayekupenda na yeye pia wa nje atakufanya ujue kwa nini ulimwacha anayekupenda. Mwanaume anakupenda ukiwa kwenye ndoa yako, umependeza, una furaha, lakini ukishatoka kwa mwanaume anayekupenda na yeye pia wa nje atakufanya ujute kwa nini ulimwacha anayekupenda. Huyu anasema na huo ndo ukweli, hawajui tu. Huyu anasema kabisa. Huyu anasema bora shetani uliyemzoea kuliko shetani mpya. Huyu anasema baby, bado uko kwenye dati au nikuletee chips zege na Pepsi baridi, maana umeongea ukweli kabisa. Anasema huo ndo ukweli mchungu. Huyu anasema ewa ana na mwanaume mwenye huo muonekano wake, wanaume wa Kinondoni, Tabata, Sinza kutwa kujilamba midomo, ameingia choo cha kiume apambane na hali yake. Kutesa kwa zamu, yeye alijua kumtesa kaka wa watu mwenda zake, mwache na yeye ateseke na huyo toleo la Tabata. Huyu anasema kwamba na kama anakula kitimoto aje nimpeleke akale kitimoto choma, maana akaongea bonge moja la pointi kuwa mwanaume anakupenda ukiwa kwenye ndoa yako, ukiwa na furaha, ukiwa unapendeza, lakini ukishatoka kwa mwanaume anayekupenda utaonja joto la jiji. Huyu anasema pilipili imeanza kuwasha sasa. Huyu anasema na itamuwasha maisha yake yote. Laana mumewe inafanya kazi safi sana. Mwanaume akuleta mjini tukakujua then ukawa unamtesa, hii ndo kaima yake. Huyu anasema yani yule kaka Mungu kwamba Mungu alitaka asiyaone haya. Yule kaka Mungu alitaka asiyaone haya. Huyu anasema kabisa yule kaka hajamlilia kwamba yule kaka hajamlalia vizuri, atajuta huyu dada maisha yake yote. Sijui maana gani hapo. Huyu anasema kwamba jamaa lina dharau kinoma yani. Da, jamaa lina dharau kinoma yani.
Watu wanasema Mr. Code anadharau kinoma yani. Huyu anasema mshamba huyo tu. Huyu anasema jamaa anadharau sana. Nataka tuone uso eti nataka tuonane uso kwa uso. Eti linasema alafu. Huyu anasema Mena kapata mwanaume kama Ima, kwamba Mena kupata mwanaume kama Ima, asahau hata dunia igeuke mara mbili. Hata dunia igeuke mara mbili. So by the way, Mr. MC Pilipili alikuwa anaitwa Ima. Mr. Code naye anaitwa Ima. Mena bwana na bahati kweli ya kuingia kwenye mahusiano na kina Ima. Huyu anasema kweli kabisa kupata mwanaume kama Ima, hapa wanamzungumzia sasa MC Pilipili. Huyu hapa anasema Mena asahau. Kwa sababu kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Endelea kupumzika kwa amani MC Pilipili. Sisi tunashuhudia mengi huku tulipo. Huyu anasema malipo ni hapa hapa duniani, nao hauna pa kudekea. Huyu anasema nafurahi sana, mwacha ateseke. Alafu kaka anadharau huyo. Du. Huyu anasema balaa, yani hata kimuonekano tu anaonekana na dharau. Si alimuona kaka wa watu afai wakati alikuwaga anampeleka kwamba wakati alikuwaga anampeleka balaa, anamnunulia anachokitaka mpaka mwisho wa siku akaishiwa, acha baki na baby face yake wamkomeshe. Huyu anasema una furaha sababu una roho mbaya, maisha yake ya mwanzo wewe unayajua, alopitia awali wewe unayajua. Unajua hata marehemu alipitia nini, ila alikaa kimya. Wanawake tunaongoza kwa roho mbaya. Huyu hapa maana yake anamwambia huyu aliyesema kuwa anafurahia balaa, mwacha teseke, maana hata huyo mwanaume anadharau kinoma. Huyu anasema wanaume wote hapo hivyo, hakuna aliyetulia, ila hatujawahi kusikia voice zozote za kuchafuana. Inakuwaje huyu avujishe voice kumzalilisha mwenzie? Huyu anasema mtu asipokupenda atafanya kila kitu ili kukuzalilisha. Kwa hiyo huyo kaka hajampenda Mena hata kidogo, alikuwa anamtumia tu. Huyu anasema atajua mwenyewe tena, huyu dada ndo sababu ya kifo cha MC Pilipili na atayalipa yote aliyomtendea. Huyu anasema roho ya mauti haijawahi kumwacha mtu salama kwa kweli. Huyu anasema acheni kuhalalisha uzinzi kwa wanaume. Kwa hiyo kwamba acheni kuhalalisha uzinzi kwa wanaume, kwa hiyo maumivu yake hayana maana kuliko hizo voice note. Eti wanaume wote wako hivyo. Ila wanawake bwana, sisi wa Kiafrika tuko radhi kufia ndoani kwa sifa. Yeye video zake za utupu zilizovuja akiwa na mwanamke mwingine, unajua maumivu alopitia mke, au wewe mumeo, video zake za utupu zikisambaa akiwa na mwanamke mwingine, unaweza vaa viatu vya huyo dada? Anasema kazi kutetea wanaume tu na kumwombea mwenzenu mabaya. Mambo ya ndoa ni magumu. Mtu akiamua kusema basi heshimuni. Hapa lakini akaonyesha kwamba mtu akiamua kutosema basi heshimuni.